E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Zailisa ameweza kuwajibu wale wote ambao siku ya jana waliweza kumcheka kwamba picha ambazo anaziposti yeye ni tofauti na zile ambazo zilipostiwa na TBC. Ukweli na uhakika kwamba bwana, mionekano ambazo wanakuwa wanaziposti wao kwenye akaunti zao ni tofauti na zile mionekano ambazo aliziposti kwa kamera za TBC, najua zile. Kwa hivyo watu wengi sana wakaanza kumcheka Zailisa kwamba bwana, oh, sijui anatumia cream tena cream kali kweli kweli, so imemwachia mabaka usoni na nini. Sasa Posh Queen bwana, baada ya kuona mambo yamekuwa mengi sana, ameamua kuwajibu hao wote kwa kuposti hii video hapa.
Ambiwa sasa hivi mjini ni nyota, lilia nyota ndugu yangu, usililia uzuri wala handsome boy. Unawezekana ndugu yangu mdamba lipsi kama vile unachinja na kuku wa kafara, lakini bado nyota yako usionekane mjini. Tena watu mnachafua watu mitandaoni, mnawakebei, mnawakejeli, lakini nyota zimewaka babu. Tunazungumzia nyota yako kipofu haioni, nyota yako bubu ndugu yangu haiongei, nyota yako ya shamba kufuatwa na nzi. Lakini nikwambie tu mwafulani, unavyozidi kunichafua mwenzio brand inazidi kupanda. Tena nikwambie tu nyota yako ndugu yangu imeuzwa, maana haijapangishwa. Maana ungekopo halali ndugu yangu, sasa hivi ungekuwa unauza vitumbua mjini. Lakini ndugu yangu ndio hodari wa kuchamba watu mitandaoni, ndio hodari wa kuchafua watu mitandaoni. Unalala wapi? Sawa, mtunzaji mzuri ndugu yangu kwenye mashughuli, lakini nyota yako ni ya wapi? Kweli ndugu yangu unatumia sima macho matatu, je, unalala wapi? Unaambiwa sasa hivi mjini,
Sasa hiyo ndo video ambayo kaweza kuiposti ya huyu jamaa ambaye anaitwa
unaambiwa sasa hivi mjini.
Aptado, anaitwa Aptadi official, Aptadi official. Haya bwana. Kwa hivyo baada ya kuwa ameposti picha yake safi na hiyo video alafu hapa tu akaja akasema kwamba twiga wa Chamanzi. Akaja akasema arokwambia Chamanzi kuna mbuga ni nani? Ovyo dume zima. Akaja sasa kwamba siku hizi hupataki Mbagala. Akaja akasema sina Zailisa akaja akasema kwamba sina huo ushamba na niko proud na kwetu. That's why hata umejua kama kwetu ni Mbagala, kwamba that's why hata umejua kama kwetu ni Mbagala. So huyu hapa anasema Zailisa kwamba hawezi kupakataa kwao kwa sababu yuko proud sana na kwao, na ndio maana hata ushabiki ameweza kujua kuwa kwao ni Mbagala. Huyu akaja akasema umejua kunichekesha, sio kwa jibu hilo Zailisa. Huyu akaja akasema kwamba zingatia zile picha za jana TBC, ukweli na uhakika. Zailisa akaja akamwambia kwamba wewe swipe ujumbe wako na kuhusu huo. Maana yake ile video ambayo akaweza kuiposti. Huyu akaja sasa kwamba sasa huduma ya wafanyakazi wa ndani ipo, bila kusahau kupima afya na barua ya mtendaji. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu jamaa anakaa naye mtaa mmoja. Haya bwana. By the way ameandika tu jamaa anakaa naye mtaa mmoja ni libwabwa. Sasa Aptadi akaja akamjibu huyo kwa kumwambia kwamba unaonekana unanijua sana kwa sababu uliingia reba wewe chapati ya maji. Eti unaonekana unanijua sana kwa sababu uliingia reba wewe chapati ya maji. Kwa sababu kwamba hilo jibu tu akashushia na Pepsi ya baridi. Akaja sasa pia kwamba kuache kidogo. Kwa sababu kwamba basi haya anasema kwamba na wewe pia ni bwabwa, mwana mabwabwa wote unawajua. Akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mwanamke anachamba kama mwanamke, kwamba mwanamke anachamba kama mwanamke. Huyu akaja akasema rudia ulichokiandika mzee. By the way alikuwa anataka kuandika kwamba mwanaume anachamba kama mwanamke. Huyu akaja akasema he, by the way ni Lisa. Amekuja na kumwambia he, ambako Zailisa akamwambia hebu niache bwana. Aliskela akaja akamwambia kwamba unalala wapi? Zailisa akaja akasema unakaa wapi? Akaja akasema kwamba wi Zailisa, hiyo slide ya mwisho nimeipenda zaidi, nitumie WhatsApp. Zailisa akaja akasema wewe tena. Prisigrami akaja akasema kwamba Mwarabu. Zailisa akamwambia kwamba naenda kama twiga la Kiarabu.
Huyu akaja akasema pia kwamba asante. Sasa kwamba kuna kamera ya Zailisa na kamera ya TBC, ukweli na uhakika. Akaja akasema mjini ni nyota, uzuri hauna issue. Akasema kwamba mdogo wake Dida huyu hapa jamani, pambe. Yakaja akasema pia kwamba anayemtaka huyu Aptadi Official na mgawa bure mie. Aptadi akaja akasema pia kwamba hana wewe Mayana wangu. Sasa ukinigawa bure wewe utabaki na nani? Mayana akaja akasema kwamba yani swala la kuniuliza dalala wapi kweli limenishtua sana. Aptadi akaja akasema kwamba akamtagi hapa Tunu Mbegu, lakini pia akamtagi na Agnes Anderson. Naona bwana. So hawa nadhani ni mashoga zake, sijui marafiki zake nadhani, of course kitu kama hicho. Haya, huyu hapa akaja akasema kwamba kumbe ndo maana ukamng'ang'ania Handsome Haji. Yakaja akasema nyota yako bubu haiongei wewe uogopi. Yakaja akasema kwamba samahani mwanaume huyu au mimi sijaona vizuri. Yakaja akasema waambie hao kipenzi wakuache kabisa. Huyu akaja akasema Zailisa karibu kwamba karibu viwanja kipenzi. Okay. Huyu mwingine pia akaja akasema pia kwamba kausha twiga, kausha basi twiga. Kwa sababu kwamba hapo kwenye nyota bubu aiongei amenikosha. Kwa sababu kwamba nyota haina neno, haisemi kabisa. Kwa sababu kwamba sema ule ukweli, nimevutiwa na ubora wa hicho kitenge, yani safi. Yakaja akasema kwamba mdogo wangu mie, ukweli mjini ni nyota. Yakaja akasema ujumbe pambe sana. Kwa sababu kwamba Dida njoo kuna mdogo wako huko. Yakaja akasema Mrs Bugatti, mashallah, Allah kupe afya njema na kupenda jinsi ulivyo.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.